Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na interview nyingine tena ambayo ameifanya BAMBO, mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwepo katika game ya comedy kwa muda mrefu sana hapa Tanzania. Kama tunavyoelewa kwamba tunaweza tukasema kwamba ni legend wa comedy kwa sababu tokea bado wadogo sisi tulikuwa tunamuona BAMBO akiwa anafanya vitu vyake. Sasa kitu ambacho tumekinotice bwana ni kwamba BAMBO anaendelea kutoa lawama nyingi nyingi sana kwenda kwa DIAMOND Platnumz akiwa anamlaumu kutokana na baadhi ya vitu ambavyo yeye ameviona kabisa kwamba DIAMOND hakumtendea haki, DIAMOND amemnyanyasa, amembagua, hajampa nafasi, na yeye mwenyewe BAMBO anadai kwamba ni roho mbaya. Sababu ya hayo yote ni kwamba BAMBO bwana alitaka kupanda on stage kwa ajili ya kwenda kuperform, yani alikuwa anataka na yeye pia apate fursa ya kuperform kama wasanii wengine walivyoperform. Sasa hivi vitu kwa kawaida mimi ninavyoona ni kwamba uwaga kuna utaratibu na uwaga kuna list ya wasanii ambao wamepangwa kwa ajili ya kuperform. Huwezi tu ukatoka from nowhere ukaenda ukapanda jukwani na ukafanya show. So kwa namna moja au nyingine tunaweza tukaona kwamba labda huenda BAMBO alikuwa hayuko sawa, lakini ilitakiwa maybe apate mtu wa kumweka sawa BAMBO, au sio kwamba labda BAMBO haelewi kwamba kweli siku ile asingepata fursa, na kama angepata fursa ingekuwa tu labda kwa wema au kwa huruma ya DIAMOND mwenyewe, lakini anaweza kawa BAMBO anajua hilo, lakini ameamua tu apite na upepo, kwa sababu unajua bwana, ukimzungumzia DIAMOND au star yoyote ule, hata HARMONIZE hapa Bongo, obviously jambo linaenda. So huenda yote hayo yakawa yanawezekana, lakini jambo zito zaidi ni kwamba BAMBO bwana anazidi kufanya interview, na katika interview zake BAMBO amekuwa akimsema vibaya sana DIAMOND. This time bwana, katika interview ambayo ameifanya hivi karibuni, BAMBO ni kwamba amesema kwamba anamlaani DIAMOND, kitu ambacho watu wengi sana wameshtuka kuona kwamba imekuwaje tena BAMBO amefikia hatua hiyo ya kusema kwamba anamlaani DIAMOND kwa kosa lipi? Lile lile tu la kumnyima nafasi ya kupanda stejini au vipi? So the main point ni kwamba sababu ni hiyo hiyo bwana, ambayo bado BAMBO inamtafuna, inamuumiza moyoni, anajisikia vibaya, roho yake inamuuma to the maximum. Ni issue ya yeye kuto kupewa fursa ya kupanda pale jukwani na kuperform siku ya Bite Vibe ambayo ni tamasha ambayo alifanya DIAMOND pale viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. So kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe ukiwa kama mdau, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Lakini pia hakikisha pia unaweka maoni yako katika comment section ili uwe wa kwanza kabisa kupata update. Tutakuwa tukisoma pia comment ukiwa unaweka, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ni kwamba BAMBO bwana amefanya interview na this time around ameamua kuzungumza maneno mazito zaidi, akidai kwamba yeye anamlaani DIAMOND Platnumz kwa kitu ambacho amemfanyia. Yani kitendo cha BAMBO kutaka kwenda kuperform alafu kukosa ile nafasi, amejisikia aibu na amejisikia vibaya sana bwana, kiasi kwamba ni amekuwa akinungunika almost kila siku. So amedai kwamba anamlaani DIAMOND kwa vitendo alivyomfanyia. Hayo ni maneno ya BAMBO. Nataka hapa umsikilize kidogo mwenyewe BAMBO anavyoelezea swala hilo, jinsi ambavyo lilivyomuumiza moyoni mwake.
Mimi namlaani yeye, yani namlaani yeye kwa sababu sisi wote tumetoka Bongo kwa.
Umeona bwana. Kwa hiyo moja kwa moja BAMBO bwana amedai kwamba yeye anamlaani DIAMOND kwa sababu sio tu kwamba labda amemnyima nafasi ya kupanda stejini kuperform, lakini pia vile vile amemnyima hata access ya kukutana na wasanii wengine ambao walikuwa pale backstage. Yani kwamba DIAMOND hakutaka hawa wakina BAMBO wasalimiane hata na wasanii ambao walikuwepo pale kwa ajili ya kuperform siku hiyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo BAMBO bwana ameamua kumlaani DIAMOND. Kwa hiyo watu wengi sana hapa wamekuja, kuna page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na swala hilo, na hapa bwana kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Samira Chilwa amesema kwamba bwana, shida ni umlaani alafu laana itakurudia wewe mwenyewe. Kwa mwingine hapa anaitwa Chalamila amesema kwamba bwana, peleka ujinga wake, apeleke ujinga wake huko, anamlaani kwani amemzaa. Kwa msema kwani cheza na nusu ukiwa amesema kwamba cheza nusu ukiwa kijana. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, hilo ni dua la kuku na huwa alimpati mwewe. Kuna wadau hapa wanakuambia kwamba laana hizo anazozizungumza BAMBO bwana ni dua la kuku halimpati mwewe. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, ulianza sanaa muda sana ukachezea maisha, sasa hivi unalalamika, mzee acha njaa. Unaona bwana, kwa hapa kuna wadau wanasema kwamba BAMBO bwana yeye alikuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana, akachezea nafasi, Hakuna chochote alichokifanya. Sasa hivi anaanza kulalamikia vijana wadogo ambao wametoka hivi karibuni. Umeona bwana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kime happen. Wadau bwana huku wamekuwa kuna watu hapa kidogo sasa hivi sasa wameona kama vile hii issue imekuwa very personal. Kuna watu wameanza kukerwa na maneno ya Bambo, wameona kama vile anaanza kuvuka mipaka. Sasa umefikia hatua mpaka ya kuanza kusema kwamba unamlaani mtu kijana wa watu kwa kitu ambacho amekifanya. Kidogo watu wameona kama vile haiko sawa hii kwa namna moja au nyingine.
Mazingira yani wakina Blue, wakina Jinako, sijui nani, hatukuweza kusalimiana nao,
Umeona bwana, hicho ni kitu kingine ambacho kimemuuma Bambo, ni kwamba kwa mazingira ambayo amekutana nayo siku hiyo alikosa na, yani alizuiwa au hakupata hata ile fursa ya kusalimiana na wakina Jinako, wakina Mr Blue, kitu ambacho pia kimemfanya Bambo ajisikie vibaya zaidi.
kawaficha. Naficha watu kama mwendi chooni.
Yaani walificha.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba mwenyewe Bambo anadai kwamba Diamond bwana aliwaficha mpaka wasanii wengine backstage asipate fursa ya kuwasiliana, ya kuzungumza nao yani. Lakini pia vile vile ni kwamba Bambo ameongezea kusema kwamba watu ambao wanamzunguka Diamond wanamuona kama Mungu, yani watu ambao wako karibu na Diamond bwana wanamchukulia Diamond kama Mungu, lakini yeye mwenyewe amedai kwamba yeye anamuona ni mtu wa kawaida, anamchukulia tu kama binadamu.
Wanaomchukulia wale wanamuona kama Mungu, lakini mimi naona binadamu tu.
Umeona bwana? So Bambo bwana yamemtoka maneno mengi sana. Yani maneno ambayo Bambo ameyazungumza ni mengi mno kuhusiana na issue ambayo yeye amekutana nayo siku ambayo alipotaka kuperform katika stage hiyo ya Bite Vibe pale katika show ya Diamond Platnumz. Lakini kitu kingine ni kwamba Bambo bwana ame double down, amerudia tena msemo wake ule ule akiwa anadai kwamba Diamond bwana ana roho mbaya. Bambo anakuambia kwamba Diamond ana roho mbaya, hataki watu wafanikiwe.
Alikuwa hataki hiyo, ana roho mbaya yani, ana roho mbaya mbaya sana.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So wadau bwana, hapa pia kuna page wamekuja wameandika bwana dai bwana Bambo anamchukia Diamond kiasi hiki kweli? Watu wanajiuliza kwa nini imekuwa hivyo. Kwa mtu anasema bwana mbona anajitesa yeye mwenyewe sasa huyo Diamond hata muda hana. Kwa sababu bwana huyu mzee nilikuwa namuheshimu sana, kumbe ana fikra fupi kiasi hiki. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, unajua kwa nini anapewa interview? Kwa sababu anamsema mtu mwingine, tuone aache kumsema kama atapata hizi interview. Kwa mtu anasema bwana mzee kuanzia aanze kumsema Mondi tayari ameshaanza kuwa star. Ni kweli bwana, tokea Bambo aanze kumpondea Mondi bwana anazidi kuwa maarufu, anazidi kutrend, vibonzo na video zake zinaanza tena kusambaa huko mitandaoni upya. Interview ndo kama hizi sasa tunasikilizia kwenye upande wa madili, kwa sababu tunaelewa kabisa hapa Bongo bwana, mtu ukishaanza kuonekana onekana nini kwenye interview, obviously madili yanaanza kuja. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.